Simulizi nzuri sana katika msimu huu, nzuri kwa sababu ina mafundisho. Sio nzuri kwamba inasisimua ya kukufanya upendezwe nayo na yale ambayo yametokea. Kuna mtu mmoja hata alinitumia ujumbe nafikiri jana na juzi pia, kwa nini Vero unasimulia simulizi kama hii? Na akaendelea kutuma zaidi, kwa nini usistop kusimulia simulizi kama hii? Wewe unasimulia simulizi kama hii, mbona naamini una simulizi nyingi nzuri. Yeah, ziko nyingi, but ni vyema tukasikia. Unajua kuna mambo mengine ukisikia yanaumiza, lakini ukisikia inaweza ikakupa jambo jingine kwenye maisha yako. Unajua unaweza usitamani kusikia, ukasema mimi sitaki kusikia mambo. Ni kwa sababu unaamini kwamba yamewatokea hao, hayawezi kutokea katika mazingira yako. Na hilo ndio jambo ambalo kila mmoja wetu anamwomba Mungu. Ukimuuliza Mama Fahima, hata yeye usikute alikuwa akisikia mambo ya kikatili yakitendwa na watu, wakisema sijui ni mtu kamtendea mtoto wa mtu. Tunasikia, unasoma kwenye magazeti, unasikia kwenye vyombo vya habari, ripoti mbalimbali zinasema habari za ukatili. Wakati mwingine unaposikia unaona ni mambo ambayo yanahusu familia hizo na sio familia yako, kwa sababu unaamini uko okay, kwa sababu una dada wa kazi mzuri, una anko hapo nyumbani yuko poa, hana shida yoyote, unaona kila kitu kiko sawa. Na hata wakati mwingine unaweza uka comment kuhusu familia zile, au nao hawako makini, hawaangalii watoto wao vizuri. Inawezekanaje mambo yanatokea? Ni uzembe wa wazazi. Unaweza ukata ukasimama ukajaji, lakini unaweza ukasema hayo yote ni kwa sababu hayajatokea nyumbani mwako. Lakini yakitokea nyumbani mwako utamsikia Mama Fahima. Haya ni maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia, wanayaleta kwetu, nasi tunayawasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Kwa hiyo hatuna sababu ya kusitisha hii simulizi, tutaendelea. Na kwa sababu inaumiza, lakini ni vyema tukasikia na tukajifunza kitu. Wakati tunawaza tuko salama, basi kweli tuwe salama. Lakini tunapowaza tuko salama alafu tukawa hatuko salama, mbaya sana. Fahima alitueleza mengi katika safari yake ya maisha, na kikubwa zaidi Fahima anasema mimi ukatili ninaopitia sifanyiwi na watu nisiowajua. Kwamba nimeenda barabarani nikakutana na wavuta bangi, nimekutana na wahuni wakanitenda hayo, hapana. Nafanyiwa ukatili huu na watu ambao tuko nao nyumbani. Huyu ni dada yangu, ni dada mwema, alikuja hapa na kuungana na familia yetu kuja kufanya kazi ndani, lakini huu ndio ukatili anaonitendea. Fahima anasema yani sina ujanja wowote kwa dada Roda. Nimekuwa mnyonge, nimekuwa mdhaifu sana. Tumaini langu lililosalia ni dada. Dada atakapokuja naamini nitatoka katika mazingira kama haya. Naamini hivyo kwa sababu sitalala na dada. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa anaitwa Fahima. Fahima anasema dada Roda aliniambia mimi na yeye tutakuwa marafiki. Kama nikifuata anachoniambia mimi na yeye tunakuwa marafiki. Fahima anasema basi nilimkubalia dada kwamba nitamsikiliza anachokisema. Fahima anasema alikuja yule kaka tena, na safari hii dada kile alichokuwa anakifurahia anakitaka ndio kitokee, na ndicho kilichotokea. Fahima anasema huyu kijana, yani huwa anasema ni mambo ambayo yamenitokea. Sizungumzi kwamba niko kwenye situation hiyo sasa hivi, lakini sijawahi kuisahau sura ya huyo kijana. Yani kuna kumbukumbu ambazo zinadumu kwenye akili yako, hazitoki, hazifutiki. Kuna vitu vinaweza vikafutika, lakini sura ya huyu kijana haijawahi kunifutika hata kidogo. Kwanza alikuwa mchafu, mchafu, ananuka majasho. Dada Roda akishirikiana na huyu kijana, huyu kijana aliniingilia Kwa nguvu nyingi, dada Roda akiwa yuko pembeni. Akimaliza kwa dada Roda, yani dada Roda akiwa amemsaidia kijana kwa lugha nzuri tunasema kumwingilia kimwili bila ridhaa, maana sikuwa na ridhaa. Akimaliza anatoka kwangu anaenda kwa dada Roda. Kwa mimi dada Roda ananiambia kaa hivyo hivyo, kaa hivyo hivyo. Ina maana akitoka kwake anarudi anakuja kwangu. Akitoka kwangu anarudi anaenda kwa dada Roda. Akitoka kwa dada Roda mpaka anachoka. Na kitu kingine ambacho nilikuwa nimekinoti, huyu kijana, yani kuna vitu nahisi alikuwa anatumia, kwa sababu akija dada Roda anamwambia uko sawa, umechangamka, una nguvu ya kutosha, huku anamwambia vua vua nguo, vua nguo. Kwa hakuna kitu alikuwa anakuja kufanya huyu kijana zaidi ya hicho. Fahima anasema dada Roda, basi tendo lile likishafanyika anafurahia sana, ananiambia unaonaje, nilikuwa na enjoy nikiwa na kuona, yani na enjoy sana, unaonaje, unaonaje? Pia vile ambavyo ananiambia huyu dada ni mtu ambaye kwangu mimi nilimbeba kama mtu muuaji, mkatili, mtu ambaye nimekutana naye kwenye maisha yangu kwa bahati mbaya. Sijajua amepita nyumba ngapi, na je, huku alikopita aliyatenda kama anayonitendea mimi? Sijui. Naikumbuka hii siku ilipita. Ilipita hii siku, alikuja huyu mwanaume mfululizo, na dada Roda akiniambia ndo utazoea, hapo hatutumii kinga, hatutumii kinga. Huyu kijana nakumbuka siku moja, hii kama ni raundi ya tatu, yani raundi ya tatu ina maana yani anakuja akaja akaja, raundi ya tatu huyu kijana akasema, wewe akasichana kadogo, lakini unaweza kukuta kakapata ujauzito aka hilo unalizingatiaje hilo? Roda akamwambia sintamtoa, ikiingia sitamtoa. Wewe unaogopa nini? Wewe unaogopa nini? Hebu acha zako bwana hapa. Nakumbuka siku hii ya mara tatu tulipomaliza, ilikuwa siku inayofuata, nilimwambia na kumuuliza dada Roda, unajisikiaje? Yaani unajisikiaje ukiona yule kaka anafanya vile na mimi na wewe ukiwa unaona? Najisikia furaha, najisikia vizuri. Yaani ni kama mtu ambaye anakula chakula kitamu. Hata mfano wa chakula siwezi kuelezea. Najisikia tu raha. Yaani najisikia raha. Mimi napenda kuona hivyo. Napenda. Sipendi kuona kwenye, sio kwenye TV, napenda kuona live. Unaona? Nikamwambia, ananiambia umeshaanza kuzoea. Sina kuona. Sina kuona sasa hivi umeshaanza kuzoea na umeanza kupenda. Wewe ndio utakuwa unaniambia wewe, hebu mlete yule mtu. Maana yule yuko vizuri, umemwona? Akimsifia yule kijana jinsi alivyo vizuri. Na zaidi akasema, na usimwone vile, asipopiga vitu vyake hawezi chochote mpaka apige vitu vyake. Kwa hiyo akija huku kuja kutushughulikia sisi wote wawili mpaka apige vitu vyake. Fahima anasema basi nakumbuka siku hiyo. Haya yalikuwa ni majira ambayo tupo tuna maandalizi ya mtihani. Kuna mitihani ambayo tulikuwa tunafanya. Hii kitu imeniathiri akili. Yani ni lugha nzuri nasema, yani ndani yangu na nje. Hivi ni vitu vimeniathiri kiroho na kimwili, nimeathirika kwa hivi vitu ambavyo vinatokea hapa nyumbani kwetu. Na tangu siku zile mama alivyonifokea, nilipomwambia naumwa, aliponifokea, nilibaki tu niko tu basi, yani basi.
Kumbuka tulianza mtihani. Siku ya kwanza tumefanya mtihani. Siku ya pili tumefanya mtihani, nikatoka mapema kwenye chumba cha mtihani. Sio kwamba nilikuwa nimejaza majibu yote. Niliona tu kuchoka, niliona kichwa kinauma, nilijaza tu majibu machache. Nikatoka. Kwa hiyo watu wakadhani, unajua mtu kwa kutoka kwenye chumba cha mtihani ni mtu, ina maana wewe umeona maswali, umeyajibu na ndio maana umetoka mapema. Lakini kwangu haikuwa hivyo. Yaani niliona tu kuchoka, yani nimeshachoka, yani nimekata tamaa. Ndio. Fahima anasema nilitoka nikakaa zangu nje. Sasa kuna mwalimu wetu yuko hapa, ni mmoja kati ya walimu wetu ambao wanatufundisha masomo hapa darasani, lakini sio yule aliyekuwa kule darasani anatusimamia ule mtihani tunafanya. Aliona nimetoka mapema, akaniambia, Fahima, ina maana wewe maswali yote umefika, umekutana maswali yote unajua na umejibu na umemaliza, umetoka nje. Mtihani ulikuwa mwepesi kiasi hicho? Nikamwambia, nimejibu tu yale ambayo nimeweza. Kwa nini ujibu ambao umeweza na ukatoka? Kwa nini usitulize akili yako kwa ule muda? Ndio maana mtihani una dakika. Hizi dakika zote hata kama umejibu unaweza ukapitia tena. Ili swali ambalo unaona kwamba lilikuwa gumu unaweza ukakaa ukalipitia tena, ukalipitia tena, mwisho wa siku ukapata majibu sahihi. Kwa nini unatoka kwenye chumba cha mtihani ndani ya muda mfupi sana? Nikamwambia nimejibu maswali. Akaniambia, Fahima, wewe mtu, mimi nikikuuliza Fahima vipi unaniambia uko sawa. Lakini mbona mimi nakuona hauko sawa? Nini kinachokusumbua? Hebu njoo tuongee. Kwa hiyo pale ambako mimi nilikuwa nimekaa, akaniambia njoo tuongee. Nakumbuka tukatoka hapa nilipokuwa nimekaa, tukaenda tukakaa kuna sehemu hapa kwenye shule yetu na kuna miti na kulikuwa na utulivu sana. Kwa sababu mimi ni mwanafunzi ambaye nilitoka mapema sana. Akaniambia, Fahima, hata kama mtihani unaweza ukawa mwepesi kiasi hiki, sijui kama haya maswali umeyajibu kiufasaha. Tuachane na hayo. Nini kinachokusumbua binti yangu? Kuna kitu uko nacho ndani ya moyo kinautesa moyo wako na huwezi kusema. Umeingia kwenye mahusiano ya kimapenzi, kuna mwanaume umempenda na amekuacha. Nikanyamaza. Akaniambia, Fahima, kunyamaza sio tiba. Tatizo lolote ambalo linamkuta mwanadamu, kadri anavyonyamaza, lile tatizo ndo linazidi kumla ndani yake na linazidi kumpa masononeko na litamfanya mtu huyu ajione hana thamani. Lakini unapopata nafasi ya kuzungumza, ina maana tiba ya kwanza ndo hiyo, unajiponya kwanza wewe. Kuongea kunatoa uchungu ulioko ndani yako. Najua nyinyi mabinti bado wadogo, mnaweza mkajikuta mmejiingiza kwenye mahusiano na mwisho wa siku ukajikuta unaumia. Umri kama huu ukajikuta hujui ufanye nini. Niambie, je, umepata ujauzito? Hayo yote tu ananiambia mimi. Lakini ya kuishia hapa akaniambia, Fahima, yani kunyamaza sio tiba. Mimi nakujua Fahima, nakujua vizuri, umekuwa mnyonge, huna raha. Mimi nimekuwa nikiwauliza hadi walimu wenzangu, lakini unawajibu kama unavyonijibu mimi. Uko sawa, lakini hauko sawa. Nimejitahidi, nimemuita rafiki yako akimtaja, anakuuliza na wewe unasema uko sawa. Mimi nakujua Fahima, ni mwanafunzi wangu muda. Niambie nini kinachokusumbua mwanangu? Wewe ni mwanangu, niambie. Akaanza kuniambia siku fulani nilikuona darasani unasinzia, kuna raha, nilikuuliza. Akaanza kunitajia siku ambazo ameniuliza, na ni kweli ni mwalimu ambaye amekuwa akiniuliza, Fahima uko sawa? Fahima uko sawa? Yani ni yule mwalimu ambaye anafuatilia wanafunzi wake kwa ukaribu, uko sawa? Yani alishaniuliza sana. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Fahima. Fahima anasema huyu mwalimu aliniambia, Fahima, kama kuna kitu kinasumbua moyo wako, suluhisho sio kunyamaza.
Unaponyamaza ndo unafanya ile tatizo liwe kubwa kuliko kawaida, ila unaposema ndo unatoka kwenye hilo tatizo. Nikwambie, iwe ni umepewa ujauzito, iwe ni mwanaume kakudanganya, iwe kuna shida yoyote unaipitia, inawezekana ni ya kifamilia. Mimi mwalimu wako, unajua nakupenda na tumekuwa ni marafiki, usiache kusema na mimi kwa sababu unanipa maswali na kuwa na wakati mgumu. Niambie hata neno moja, kwa nini uko na hali hiyo? Je, unaumwa? Kama unaumwa, ni ugonjwa gani unakusumbua mwanangu? Hakuna jambo gumu. Kunyamaza ndio kunafanya mambo yanazidi kuwa magumu. Kama ni kwa habari ya magonjwa, wako matabibu wazuri. Kama ni kwa habari ya mahusiano, nitakushauri. Mimi ni mamako, nitakushauri nini tunafanya. Unanisikia mwanangu? Fahima anasema haya ni mambo ananiambia mwalimu wangu shuleni, ambaye amekuwa akininote kwamba siko okay, akininote siko okay, lakini mimi na mamangu nyumbani, na mamangu nyumbani na babangu nyumbani, naingia na kutoka. Yes. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa anaitwa Fahima katika safari yake ya maisha. Fahima anasema mimi niko na wazazi, niko na baba, niko na mama. Mimi hupenda sana kuzungumza hii sentence. Babangu ni mwajiriwa, mamangu ni mfanya biashara, na wako wanapambana sana kwa ajili yetu. Ni kweli kabisa, mimi siwezi kupinga katika hilo. Mamangu mfanyabiashara ambaye anapambana sana. Kuna mtu anaweza kaa ananielewa. Mtu ambaye anasafiri na kwenda kufunga mzigo na kurudi kuhakikisha mzigo aliouleta unaenda sokoni na unafanya vizuri na hatimaye kurudi tena kuagiza mzigo mwingine. Huyu ni mwanamke ambaye anakuwa yuko busy sana, lakini anahakikisha chakula kinakuwepo nyumbani, anahakikisha anakuwepo dada ambaye anasaidia kazi, anahakikisha kila kitu tunachokihitaji sisi kama watoto tunapata. Lakini hali kadhalika hata baba na yeye, baba naye ni mwajiriwa, yuko busy kweli na yeye na kazi, lakini haya yote wanatupambania sisi kwa ajili ya maisha ambayo tunaishi hapa sasa hivi na hata kwa ajili ya siku za baadaye. Wako na miradi mbalimbali ambao wanaifanya ili baadaye ije itufae sote, na wao pia kuna ujenzi pia ambao wanaofanya. Kwa hiyo ni watu ambao wako busy. Ule muda wa ziada unakuta ameongea na fundi, amefanyaje, ule muda wa ziada unaobaki yupo kwenye vikoba, yuko kwenye chama, kuna harusi ya mpendwa fulani, wiki nzima. Unarudi nyumbani hupati muda wa kukaa na watoto, kwa sababu ni kweli unakosa muda, unatafuta sana shilingi sana, unatafuta. Kwa hiyo ratiba zinakuwa zimeshonana sana. Fahima anasema mimi kwetu ilikuwa sio ajabu kwamba kukaa hata siku mbili tatu, unalala, unaamka, hujamuona mama, hujamuona baba, unarudi huko unakutana na dada, unarudi umekutana na dada, pamepambazuka umekutana na dada, kwa sababu ya ratiba zinavyoingiliana. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Fahima. Fahima anasema tulipata kuzungumza na zaidi alikuwa akizungumza na kunipa nafasi ya kusema wewe ni mwanangu. Fahima, umesoma hapa miaka mingi na mimi nimekuwa mwalimu wako, unajua, na unajua nakupenda sana. Nataka kuona unafanya vizuri, maendeleo yako ya shule yarejee, ili ukifanya mtihani wako darasa la 7 ufaulu. Fahima anasema basi tu unajua nilisikia uchungu ndani ya moyo. Nilisikia uchungu ndani ya moyo. Nikaanza tu kulia. Kilio ambacho sio kilio cha kutoa sauti, ni machozi tu yanatoka. Akaniambia, unaona sasa Fahima, hivi ndivyo inavyotakiwa. Akanikumbatia akaniambia, lia binti yangu, lia, toa machozi, mamako mimi niko hapa, sawa? Haya, lia mwanangu. Akanikumbatia. Hapo tupo kwenye mti, pametulia.
Basi nikalia sana kwa uchungu sana, nikalia hadi nikawa sasa na kwikwi kabisa. Lakini wanafunzi unajua wakaanza pakawa pameanza kuchangamka changamka pale. Akaniambia, unaona sasa Faima, hii kutoa machozi, kulia hivi ni dalili ya kupona mwanangu, si ndio? Unajisikiaje? Aliniambia nataka tukae sehemu tuongee, twende ofisini kwangu. Faima anasema huyu mwalimu alinichukua na tukaenda ofisini, akanipa maji ya kunywa, akaniambia kunywa maji. Akanishika mikono tukiwa tunatazamana, akaniambia nataka kuona ukilia tena. Toa uchungu wote ndani ya moyo. Lakini uchungu kuutoa vizuri ndani ya moyo, fungua kinywa chako, sema. Na mimi niko hapa na kusikiliza. Na haya tutakayoongea yatabaki kuwa mimi na wewe peke yetu. Yatabaki kuwa mimi na wewe peke yetu. Nikamwambia kweli? Hautamwambia mtu yeyote? Akasema sitamwambia mtu yeyote. Faima anasema namna ambavyo mwalimu aliniongea na mimi kama mama, kama mtu ananijua sana. Yani unajua nazungumza na mtu ambaye ananijua nikikasirika, nikifanyaje, yani ananijua. Faima hauko sawa. Yani ni mtu ambaye unapishana naye anakwambia Faima hauko sawa, binti yangu hauko sawa. Mbona uko hivyo? Unaona, yani kwamba ananijua, nikifurahi anajua, nikiwa na huzuni, na huyo ni mwalimu wangu. Kwa namna alivyoongea na mimi, mimi nikamwambia mwalimu, naogopa kusema. Akaniambia usiogope, uko na mimi hapa, usiogope, hakuna chochote cha kukutisha. Ukiwa unaenda nyumbani au hapa shuleni, kuna mtu anakutishia? Kuna mtu anakutishia? Nilivyomwambia kwamba naogopa, akasema ukiwa na mimi hapa usiogope yote. Yeyote anayekutisha, anayekuambia maneno ya kukutisha, niambie mimi. Niambie mimi mamako, niambie mimi hapa mwalimu wako. Halafu uone kama hivyo vitisho vitaendelea kusalia kwenye maisha yako. Unavyotamka ndio hivyo vitisho vinaishia hapo. Faima anasema ndipo nilipoanza kumueleza mwalimu kuhusu dada Roda. Lakini haikuwa rahisi kusema. Kama mtu tu kaniambia sema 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 sema, hapana. Nilimueleza mwalimu dada Roda vile ambavyo alikuja nyumbani, tulivyoanza kuishi, na namna dada Roda ambavyo alikuwa na mimi kama rafiki wa karibu sana, namna pia ambavyo alianza kunifanyia mambo haya ya kiukatili. Mimi ninavyomuelezea mwalimu nilipofika pale kuhusu habari kumuingiza kijana na namna ambavyo alikuwa anasema nitazame kile ambacho wao wanakifanya, lakini na yule kijana kutumika kuniingilia mimi, kumuingilia yule dada wa kazi. Mwalimu alisema Faima, Faima, na umenyamaza siku zote hizi mwanangu? Mwalimu alilia sana. Nililia sana. Nikamwambia unanilaumu kwamba kwa nini sijasema? Akasema siwezi kukulaumu mwanangu, siwezi kukulaumu hata kidogo. Huyu ni mtu ambaye ni shetani kabisa. Ina maana angeweza kukufanyia chochote. Kwa ulifanya sawa kunyamaza mwanangu, lakini hauwezi ukanyamaza tena. Hauwezi ukanyamaza tena. Nilimuelezea yote, alilia kwa uchungu sana mwalimu. Aliniambia, binti yangu, mbona umepita katika nyakati ngumu ukiwa bado mdogo? Kwa nini? Kwa nini haya? Tulilia sana.
Akaniambia huyo kijana anakuja mara kwa mara. Nikamwambia ndio. Anakuja ndani? Ndio. Anakufanyia hayo mambo ukiwa ndani? Ndio. Na anaondoka? Ndio. Anavaa kinga? Hapana. Siku zote amekuwa akifanya hivyo, anavaa kinga? Nikamwambia hapana. Na huyu msichana na yeye nikamueleza alivyokuwa ananifanyia, ananitishia kwa habari ya chupa na nini, yani ni ulikuwa msiba. Msiba ulikuwa msiba. Mwalimu huyu alilia sana. Akanikumbatia akaniambia, mwanangu, mwanangu Fahima, hichi kitendo umetendewa, huu ni ukatili. Huyu mtu ni muuaji. Kuanzia leo hautarudi nyumbani. Hautarudi nyumbani kwenu tena. Nikamweleza jinsi ambavyo huyu dada Roda anavyotumia mbinu kunisemelea kwa mama katika mambo ya uongo, na mama kwa sababu anamwamini, kwa sababu kuna namna ambavyo dada Roda ameshamjengea mama, anamheshimu, anamfanyia kila kitu anachotaka kwa wakati, nyumba iko safi, kila kitu kiko sawa, ni mtu ambaye hana makosa, yani dada ambaye ni smart. Kwa hiyo mama amekuwa anamuona kama ni mfanyakazi wake bora katika wengi ambao wamekuja kufanya kazi nyumbani. Akaniambia leo mwisho, hiyo habari ndio imeishia hapa. Mwalimu aliniambia, akachukua simu akasema, nampigia simu mamako hapa sasa hivi, nataka mamako aje hapa sasa hivi. Unanisikia? Sitaingia kwenye chumba cha mtihani. Yani hakukuwa na habari tena ya mtihani, kwa sababu ilikuwa ni mitihani ya shule tu ambayo tunafanya, sio ilikuwa kwamba ni mitihani ya kitaifa. Hakuna kinachoendelea, hakuna kilichoendelea. Mwalimu alimpigia simu mama, na hii issue alishare na mwalimu pale shuleni. Alikuja aliniuliza maswali na yeye akaanza kulia. Kwa hiyo tukawa tuko wawili, akampigia simu mama. Na mama alikuwa yuko kwenye mihangaiko yake, na akaweka loudspeaker, mimi nikawa namsikia mama. Mama Fahima, za kwako? Nzuri mwalimu, unaendeleaje jamani za huko? Yuko yeye, watoto wako kwenye mitihani aliniambia. Yani mimi nilimwambia mama, akasema ni kweli wako kwenye mitihani. Sasa Mama Fahima, tunakuhitaji hapa shule mara moja. Yani tunakuomba sana chochote tunachokifanya, na kuomba sana ukiache ukimbia hapa shule mara moja. Mama akasema kuna nini? Kuna nini? Fahima amefanyaje tena huko? Akasema hata hajafanya chochote. Ni jambo muhimu na kuomba sana. Si mngeniambia? Naombeni mniambie, hebu naombeni mniambie nini kimetokea? Nilisikia mama akiuliza. Lakini huyo mwalimu akasema nakuomba sana, nakuomba sana ufike. Na kuishia hivyo. Yule mwalimu hapa ambaye ni mkuu hapa shuleni, ambaye ndo tulikuwa pamoja nao, yani huyu alienda kumshirikisha huyu, tukawa tuko pamoja, akaongea na mama, akaambia unaongea hapa na mkuu wa shule, mimi nilikuwa nakuomba Mama Fahima, tunakuomba sana, ikiwezekana uanze safari uje, kuna jambo muhimu sana nataka kushare na wewe. Kuhusu nini? Mama ndo upenda sana yani akiwa na kazi zake yeye, wantia nini? Lakini alimsisitiza naomba uje. Sasa kwa sababu sio kitu mama ambacho amezoea, akasema nakuja sasa hivi, sasa hivi nakuja. Fahima anasema basi naikumbuka siku hii sana kwenye maisha yangu. Nikiwa hapa mama alikuja. Mama amekuja, akaenda kupaki gari yake, akaja mpaka kwenye hapa kwenye hii ofisi, akanikuta mimi nipo hapo, akamkuta yule mwalimu na huyu mkuu wa shule. Mama akafika akaona mimi nimekuwa na macho mekundu, yani ina maana nimelia sana. Mama akaniambia, mwanangu, kuna nini? Kuna kitu gani mwalimu? Unajua sijawahi kupokea simu kama hii hata siku moja kwa watoto wangu wote. Simu imeniogopesha. Huyu mwalimu mkuu wa shule akamwambia usiogope, Ni vitu vya kawaida, tuna nafasi ya kuzungumza, tukasema tukuite. Kuita kwani yani ndo kume nipa maswali, kuna shida gani? Huyu mwalimu mwingine akamwambia, madam umekuja, nafikiri tutafahamishana. Fahima anasema mimi nikawa tu niko hapo pembeni. Huyu mwalimu mkuu alimsalimia na kumjulia ratiba na kumtakia pongezi za kazi na kumwambia hongera sana, binti yako amekuwa akijitahidi sana kwenye masomo, akifanya vizuri, na tunategemea ni moja kati ya wanafunzi ambao watafanya vizuri darasa la 7. Lakini kama walimu kuna vitu tumeona hapa katikati kama haviko sawa, tukasema hebu tuitane sisi kama walimu na wewe kama mzazi. Huyu mwalimu mkuu alimwambia, hivi siku za nyuma kidogo mpaka sasa hivi hujanoti kama mwanao kimasomo hayuko vizuri, yani performance yake? Mama akasema, mimi naona anaendelea vizuri. Lazima mama aseme hivyo kwa sababu mama kwani ana muda kukagua maendeleo yangu. Kuna mitihani ile ambayo tunasema mitihani mikubwa, ndio ile ambayo mama unaweza ukamuonyesha akaangalia, hii ngapi? Ah, ngapi, umejitahidi, umejitahidi, amemaliza. Hiyo ni mikubwa. Kwa mfano kama hii mingine tunafanya hapa, wala yani tunaingia ndani tunarudi, maana nimeenda shule nimerudi basi. Huyu mwalimu mkuu akamwambia Mama Fahima, hapana, huyu mwanafunzi performance yake ilianza kushuka tangu kipindi fulani. Naamini ungekuwa karibu ungejua kwamba maendeleo yake sio mazuri sana. Na kuna kipindi tuliwaita wazazi mje tuzungumze, na wewe ni mmoja kati ya mzazi ambaye hukufika, lakini tunapenda wawakilishi pia, hukumleta mwakilishi hata aje asikie nini kinachoendelea. Okay, labda ulikuwa unaamini binti yako yeye ni wa kufanya vizuri na unategemea atafanya vizuri darasa la 7, ni sawa. Mama Fahima, wewe ni mwanamke mwenzetu, tumekuita hapa sio tu kwa habari ya ishu ya masomo, tumekuita kwa sababu mwanao Fahima hayuko sawa. Mama akashtuka, mnamaanisha nini? Fahima, nini kimetokea? Nini kimetokea? Na mamangu yuko hivyo, yaani hapo kasha panic akiamini mimi nimekosea, yaani nimefanyaje? Umefanyaje? Lakini yule mwalimu akasema, ndio usikilize, usikilize, sio mara zote mtoto anakosea tunapokuita hapa shuleni. Huyu mwalimu mkuu wa shule akamwambia mama, nyumbani mwanao unapoondoka kwenda kwenye mizunguko yako yuko na nani? Akasema mara nyingi, unajua mimi shughuli zangu za kusafiri, nimerudi purukushani za hapa na pale, lakini baba yake anakuwepo, japo kuna muda naye anakuwa yuko tight, lakini tunaye binti pale nyumbani ambaye yuko anaangalia kila kitu. Na mwalimu mkuu akamuuliza, huyu binti ndo yuko na Fahima muda, yani ni binti ambaye tuko naye muda kwa sasa hivi, tuko naye muda kwa sababu ni binti ambaye kiukweli amekaa. Na huyu mwalimu mkuu akamwambia, na unavyoishi naye unaonaje? Akamwambia, kwani mwalimu unaniuliza hivyo? Tunaishi vizuri, ni binti ambaye nilimpata kwa watu ambao wanaunganisha watu, basi nikampata, ndo tukaanza kuishi, tukaelewana na ndo tumeendelea kuishi naye. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Fahima. Natamani usikie hiki ambacho Fahima anashia nasi. Kuna mama unanisikiliza, baba unanisikiliza, popote pale, natamani usikie hii ambayo Fahima anatueleza hapa. Narejea hivi punde. Hii ni safari ya ndugu yetu anaitwa Fahima. Fahima anatueleza haya. Fahima anasema ni mazungumzo na tuko hapa, mwalimu mkuu ndiye ambaye anazungumza na mama, na mama naye akimueleza kile anachoulizwa. Mwalimu alimwambia, huyu binti uliunganishwa na mtu? Ndio. Kwani vipi?
Mama aliuliza, kuna nini? Mbona mnaniuliza kuhusu binti nyumbani? Mwalimu mkuu akamwambia, yani unaunganishiwaje? Yani uliunganishiwaje? Mama akasema, unajua nyumbani kwangu mimi siwezi kukaa bila binti kutokana na majukumu ya hapa na pale. Kwa hiyo kuna binti nilipata akanisumbua, lakini nikapata mtu ambaye yeye anajishughulisha na kuwatafuta mabinti. Kwa hiyo niliunganishwa, na hata huyo mtu niliunganishwa pia. Nikampigia simu akaniambia kiasi ambacho naweza nikamtumia kwa ajili ya nauli, nikatuma huyo binti akaletwa. Na mwalimu mkuu akamwambia ametoka mkoa gani? Mama akataja, akasema mbona mnaniuliza maswali? Yaani nimefika tu mnaanza kunataki na maswali tena ya kuhusu nyumbani kwangu, kuna shida gani? Yaani kuna shida gani? Kwa sababu naona najieleza tu. Mnaniuliza tu, hebu niambieni. Mwalimu mkuu akamwambia, unajua huyu ni mtoto wako. Sisi ni walimu. Ni kweli muda mwingi anakuwepo yuko shule, anarudi nyumbani na wewe unakuwa uko busy. Sisi tumepata kuwa na ukaribu sana na Fahima. Tunamjua Fahima akiwa na furaha, tunamjua Fahima akiwa na huzuni. Sijajua kama we mama unajua mtoto wako akiwa na furaha au akiwa na huzuni, na hasa katika umri ambao sasa hivi anao Fahima. Mama akasema, kwa hiyo unataka kuniambia kwamba nyinyi walimu ndio mna malezi mazuri kuliko mimi mamake? Ina maana hizo weekend zote nishindwe kukaa na familia yangu nikajua mtoto wangu anapenda hiki anapenda hiki katika umri aliokuwa nao. Huyu unajua amekuwa na niko namsimamia kwa ukaribu sana. Mama alizungumza hiyo sentence. Yule mwalimu mwingine akamwambia, una uhakika? Yaani haya maneno anazungumza sio kwamba mimi sipo na mimi niko pembeni. Una uhakika? Huyu mwalimu alimwambia, huyu ambaye alikuwa anaongea na mimi. Mama akasema, kwa hiyo ukiniuliza nina uhakika unataka kumaanisha nini? Yaani unachotaka kumaanisha nini? Yaani nikuthibitishie? Nadhani nikakuthibitishia. Huyu si ni mtoto wangu? Yule mwalimu akakasirika, huyu mwingine akasema, au unaongea tu. Unakuwa unaongea, huelewi unachokiongea. Unasema uko karibu na mwanao wewe. Uko karibu na mwanao wewe. Yule mwalimu akakasirika, huyu mwalimu mkuu akamwambia, tulia. Tulia. Hapo hao walimu walikuwa wamelia. Yaani nilivyoeleza kuhusu hiki, huyu mwalimu mkuu akamwambia, nataka Mama Fahima umsikie binti yako, maana mimi sitaweza kukwambia. Nataka binti yako aseme yeye kwa kinywa chake. Performance yake imeshuka, mtoto amekuwa hana raha shuleni. Humuoni mwanao kama amepungua? Unawaza kwamba amepungua ni kwa sababu ya masomo, kwamba masomo ya darasa la 7 yamekuwa magumu sana, tuna overdose sana, kwa hiyo anachoka sana, anakosa usingizi sana kwa sababu ya homework na nini. Mama akawa ametulia. Msikilize Fahima, ulisema tusimwambie mtu yoyote, lakini mama yako sio mtu yoyote. Mwambie, mwambie kama ulivyoniambia. Fahima anasema, yani ninavyomuona mama tunatazamana hapa, mimi nikaanza kulia. Mama akaniambia, mwanangu ni nini? Kuna kitu gani? Kuna shida gani? Kuna nini mwanangu? Mwalimu akaniambia, mwambie, mwambie mama. Mimi nikamwambia mama, dada Roda amefanya nini? Amefanya nini dada Roda? Nikamwambia mama, dada Roda amekuwa dada mzuri alipokuwa amekuja nyumbani. Nikamweleza mama kila kitu ambayo hata wewe nimekueleza. Dada Roda aliniambia kuna vitu anataka kunifundisha. Mama akasema, anataka kukufundisha vitu gani? Nikamwambia sikuwa najua mwanzoni, lakini dada Roda alikuwa anamleta mwanaume mule ndani kwenye nyumba yangu mimi. Roda analeta mwanaume nyumbani kwangu.
Mwalimu anamwambia sikiliza, mtoto anasema. Nikamueleza mama, dada Roda kumleta huyo mwanaume namna ambavyo dada Roda amenitendea. Nilimueleza mama, sikuacha neno hata moja. Mama alizimia. Yaani mama alipoteza fahamu pale pale. Ndo kuhangaika kumpepea mama, kumpepea mama, jamani jamani, hewa inatakiwa apate huduma ya kwanza, apate huduma ya kwanza. Mama amezimia. Sasa na mama pia waga ana pressure. Inabidi huyu mtu apelekwe hospitali. Yani mama, yani hiki nilichomwambia naona kilimpa ganzi. Lakini walimu wakasema hivi, usijali, mama atakuwa sawa. Nasikia mama atakuwa sawa. Kwa hiyo kuna walimu walitoka wakampeleka mama kwenye hospitali ya jirani pale. Wakampeleka kwa sababu mama ana shida. Kwa hiyo kuendelea kumwacha kumpepea hapa, inabidi aende akapata huduma ya kwanza. Kwa hiyo kuna hospitali ambayo ilikuwa haiko mbali na pale shule, mama akawa amepelekwa, lakini akiwa yuko na uangalizi na walimu. Alipigiwa baba simu. Baba amepigiwa simu. Mwalimu, za kwenu jamani, mnaendeleaje huko? Poleni sana na kazi, kazi yenu ni nzuri sana jamani. Naona binti yangu anaendelea vizuri. Kaambia tunakuhitaji hapa shule. Kuna nini? Sasa baba yeye waga sio mtu wa kuhoji sana. Sawa bwana, mimi niko kwenye mizunguko hapa, basi ngoja nipite hapo mara moja, halafu niendelee na mizunguko yangu. Baba akaja. Baba amekuja hapa, hawa walimu hawakupoteza muda, wakasema bwana, kuna jambo hapa limetokea. Tulimuita mkeo kwa ajili ya mazungumzo. Ninavyozungumza hapa mkeo yuko hospitali. Kuna mambo yalikuwa yanaendelea kwenye familia yako. Yule binti yenu pale nyumbani. Yule binti yenu pale nyumbani, kuna vitu amekuwa akimfanyia binti yako. Baba akasema, mnasema vitu gani? Kumfanyia binti yangu vitu gani? Baba akiwa yuko anashangaa vitu gani? Lakini hapo walimu walishaenda hapo polisi, kwa hiyo kuna polisi walikuwa wanakuja. Kwa hiyo hata ule muda baba amekuja, haikuchukua muda au askari wakawa wamekuja. Kwa hiyo wakati baba mimi namuelezea, tayari polisi walikuwa wako pale. Baba alisema hivi, ninamuua huyu binti kwa mikono yangu mimi mwenyewe, naenda kumuua. Alilia baba, alinikumbatia akaniambia, nisamee, nisamee mimi, nisamee mimi mwanangu, nisamee mimi. Baba alilia, nisamee mwanangu. Inawezekanaje upitie ukatili mkubwa na mimi niko ndani ya nyumba na nalala napata usingizi? Imewezekanaje adui aingie nyumbani mwangu aje amchezee mtoto wangu na mimi niko ndani ya hiyo nyumba? Imewezekanaje? Imewezekanaje? Hilo ndilo neno baba ambalo alikuwa akisema, baba akilia. Wale askari walimshika baba. Walimshika kwa sababu baba alikuwa anataka kutoka. Naona atoke awashe gari aende huko nyumbani, akimkuta yule binti sijui anaenda kumfanya nini. Lakini wale askari walimshika wakamzuia. Wakamwambia usichukue sheria mkononi. Usichukue sheria mkononi. Sawa? Tulia. Yaani nilimuona baba alikuwa anatetemeka. Yaani sijawahi kumuona babangu akiwa katika hali kama hii. Muda wote ananiambia mwanangu nisamee. Baba alinipigia magoti akiniambia mwanangu nisamee mimi, nisamee. Analia baba mpaka kamasi zinamtoka. Mwanangu nisamee mimi, nisamee, nisamee. Hakunilaumu popote kwa nini hujasema. Alisema mwanangu nisamee, nilipaswa kuyajua haya. Ninatafuta pesa huko barabarani, nilishindwa hata kusema nyumbani kwangu niweke ulinzi salama kwa ajili ya nyumba yangu. Sikuona hilo. Sikujua chochote kinachoendelea. Naenda safari, narudi, naleta zawadi na kuona mwanangu, najua uko sawa, nisamee mimi. Mimi ndiye ambaye nimeshindwa kukulinda we mwanangu.
Nimeshindwa kukulinda, nisamee. Kule mama akawa amezinduka. Sasa mama, yani mama, inawezekana unaweza ukawa unasikia hizi habari kwenye familia nyingine. Nataka nikwambie, unaweza ukaibeba kwa namna ambavyo unaweza ukasikia ukaibeba kawaida. Ikikutokea kwenye familia yako, siku ukasikia binti yako anatendewa hivyo, mtoto wako anafanywa ukatili. Fahima anasema, yani kama baba anaachiwa sasa hivi anaachiwa hapa, hakuna kitu kitakachoenda kutokea zaidi ya kwenda kumuua huyu msichana. Ili ukisikia mtu alimfanyia hivi, unaweza ukasema ilitokeaje? Yani ndivyo ambavyo unamuona baba. Lakini askari walifanya kazi ngumu sana. Mama akaletwa pale. Mama akaletwa pale. Hapo wako walimu, wako askari, niko mimi. Mimi kesi yangu iko, yani imeletwa shuleni. Tuko hapa shuleni. Tuko hapa, pamefungwa hapa shuleni. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Fahima. Fahima anasema mama alipoletwa, mama alifika hivi mlangoni, mama akaanza kutambaa. Sijawahi kumuona mamangu hivi. Yani sijawahi kumuona mamangu hivi. Tumefiwa, tumeshawahi kufiwa, tukaenda kwenye msiba, kwa misiba inayogusa, sijawahi kumuona mamangu hivi. Mama alitambaa kutoka pale mlangoni, ananiambia, Fahima mwanangu, Fahima mwanangu, mwanangu anakufanyaje mwanangu? Mama anazimia. Kwa kweli, yani ilikuwa ni muda ambao mpaka wale askari walikuwa wanalia. Kitu gani hiki? Kitu gani hiki? Lakini ushauri uliotolewa pale, hao ni watu ambao wanatakiwa wakamatwe. Wakamatwe. Na njia ambayo tutatumia kuwakamata ni njia rahisi sana. Mwalimu mkuu pale alisema lazima tuwakamate wote wawili. Baba alisema sijui. Manake mwalimu mkuu alishauri njia kwamba yani turudi nyumbani, yani nirudi nyumbani halafu waje wanikamate yule kijana akiwa amekuja ndo waje wanikamate. Lakini ushauri pale wakashauriana, wakashauriana, wakasema hapana, hao ni watu wa kuwakamata. Huyo kijana atakamatwa tu. Na wale askari ndivyo walivyoshauri kwamba hiyo njia ni sawa, lakini hao watu, jeshi la polisi ina mkono mrefu na litawakamata wote. Yaani hata kama akikamatwa huyo kijana, huyo binti, huyo kijana atakamatwa tu. Hakuna sababu ya kuwa entertain, kuwatengenezea mazingira. Tutawakamata. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Fahima. Msikilizaji, haya ni maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia, wanayaleta kwetu nasi tunayewasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Simulizi hii imekuwa chungu kidogo. Poleni sana wale ambao mlisema Vero, mimi simulizi jamani. Najua sometimes tunasikiliza simulizi nzuri nzuri zile tamu, tunaenjoy kusikiliza. Inawezekana hiyo ukisikiliza huenjoy kwa sababu ya uchungu unaopata. Lakini hatuwezi kunyamaza. Hatuwezi kunyamaza. Tunaishi katika ulimwengu ambao nikwambie, familia ni kitu cha kukilinda sana. Na iko milango ambayo unaweza ukaruhusu adui akaingia. Na huwezi ukajua huo mlango unatokea wapi.
Anaweza akawa ni dada wa kazi, anaweza akawa ni family member tu mwingine. Lakini tunawezaje kuwalinda watoto wetu katika mazingira yetu, hasa tunapokuwa hapa nyumbani? Kwa sababu wakati mwingine tunawaza kwamba watu wabaya wanakutana na watoto wetu barabarani, uko shule huko, uko shule huko, lakini unaweza kukuta shuleni hakuna shida, barabarani hakuna shida, shida iko nyumbani. Kesi ngapi tunazisikia watu wamefanyia ukatili majumbani mwao na watu wao wa karibu, ni anko, ni shangazi, ni bibi, ni nani, watu ambao tunawaamini, tunasema atalala na dada yake, atalala na shangazi yake, atalala tu na kaka yake, anko yake yupo, atalala naye, na tuna amani nao kwa sababu ni ndugu zetu, ni watu wetu wa karibu. Sasa tunaishi katika ulimwengu ambao siku hizi mambo sio kama rahisi sana, mambo sio rahisi sana. Tunawezaje kuwalinda sasa watoto wetu? Tuko kwenye mizunguko yetu, tunatafuta shilingi, usalama wao watoto wetu ukoje? Na ndio maana na mimi nikawa natamani tusimulie simulizi hii, usikie na uanze kuilinda familia yako. Najua uko busy, unatafuta sana pesa kwa ajili ya masomo ya watoto wako, wapate chakula, kwa ajili ya kuwajengea nyumba nzuri na ndoto nyingi ulizokuwa nazo. Wakati unayafanya hayo kwa ajili yao, angalia na ulinzi wao pia. Angalia ulinzi wao pia. Watoto wanafanyia ukatili sana, na sisi ndio wa kuamka na kuwalinda.